Mwisho wa picha tukapata goli moja, hakudumu hata dakika 15, goli ile likarudi. Naamini mwalimu wangu Nabi naendelea kumwamini, akafanya sabu, tukapata zidi kupata matokeo. Mwisho wa picha tumepata goli 4.
Mzee wa nyumba, penati bwana kwa Yanga imeendelea kuwa kama mtihani fulani hivi.
Mimi naona penalti ijakuwa na mtihani kutokana na nini? Yule kijana bado mdogo, umeshanielewa? Unavompa penalti kama zile, afu wachezaji wenzio wanakuwa wamemwamini kama vile, alafu nampa mpira kama kwa kupiga penalti kama yeye kama anakosa, anajipa mwenyewe kifua, naamini kesho ataendelea vizuri atapata, kuliko ukimnyima kabisa mchezaji kama yule. Yule mtoto bado mdogo.
Kwa nini ukiangalia timu kipindi cha kwanza mmetoka sare ya bila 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 kufungana Tanzania Prisons, mkawa mnazomea baadhi ya upande, mnadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Mimi naamini mchezaji ambaye anazomea huyo ambaye hajui football. Ndio maana nikamwambia katika maisha penda kwanza mpira afu ndio upende timu. Umeshanielewa? Prison kama unamfuatilia hakuna mechi ya Prison siku tukawa nyepesi. Mechi zote za Prison sina kwa kwetu, kwa upande wetu zinakuwa ngumu. Umeshanielewa? Ndio maana sisi tukapata goli moja jadumu, wakarudisha wale. Sisi tukajipanga vizuri, tukapata goli la pili, tukapata goli la tatu, tukapata goli la nne na tukapata penalti tukakosa. Lile yote ni moja ya mchezo, umeshanielewa? So mechi unafikiri kila mechi utaingia utakosa kufungwa ni kitu ambacho kiwezekani. Lazima ufungwe na lazima upate magoli.
Tumekutana na mashabiki wa Simba wanasema kwenye hii mechi kama Yanga mmebebwa hivi.
Huo ni msemo wao, usiupinge msemo wa mtu, maoni yake na mawazo yake ndio anamtuma hivyo. Ila sisi tunaamini tumepata pointi 3, tunasonga mbele ya hatua robo finali.
Kwa nini ulivyotazama mechi hii ya leo unadhani ni kipimo sahihi kusema kuwa Yanga wanakwenda kucheza mechi ya Real Bamako tukaitumia hii kama reference sahihi?
Ya, ndio maana leo ulimuona kama ulisoma mwalimu Nabi akajijua kama mimi na mechi kubwa baadaye Jumatano, alianzisha kikosi, inaweza kusema kama ni kikosi B. Umeshanielewa? Alianzisha baadhi ya vijana wachanga imradi wa perform, na kweli avona Prison wanakuja mbele zaidi, na baada ya kupata ile goli moja Prison walijiamini sana. Nabi akaona hapa ngoja niingize hata wawili watatu japokuwa na mechi ngumu nipate matokeo mazuri, na haya matokeo leo na muhimu vile vile.
Bado tuende nje ya uwanja bwana, ugali na sukari, gumzo kubwa kwa wananchi, ndio hela imeisha kiasi hiko.
Ujue katika sehemu yote ukisikia mtu mpaka watu wanakuongelea ushakuwa mtu mkubwa, ushanielewa? Wakati kipindi hiko unakula ugali na sukari, kwa jina ugali na sukari haijatoka. Umeshanielewa? Sasa hivi sisi tuna enjoy, tunakula pale machipsi, mabiliani, manini, lakini watu wanasema kula ugali na sukari. Sisi tumelipokea, kwani ugali na sukari kwani kuna tatizo gani? Mimi mwenyewe nimekula katika ugali na sukari. Ila hayo ni majina kama kitu kingine, kama unavyosikia mtu anaitwa utopolo au kama sio sisi tunavyoita sasa hivi tunaita kina Zuena, madunduka. Kwani jina kama ni jina lingine na ugali na sukari usiudharau. Mimi mwenyewe nilikuza ugali na sukari mpaka hapo unaona umekofikia.
Bwana, vipi kwanza jana mmepokeaje ile taarifa ya TFF, lakini pia mnaonekana kama vile mnamdhihaki mama yake Faisal ambaye mlikuwa mkimuimba kama shujaa wenu?
Taarifa ya TFF mimi nimepokea, mshanielewa. Ila naona naye TFF nao kwa upande mwingine naona kama vile wanashindwa kuweka wazi moja kwa moja, mshanielewa. Sisi watuambie tu kama Faisali mchezaji wetu basi wampe hata siku tatu, bwana Faisali, sisi kama ndo baba wa mchezo tunakwambia baada ya siku kadhaa urudi kambini uwe uungane na timu yako. Lakini sasa kutuambia Faisali sema yako hii nani unani yako nini matani yako hayana mashiko. Si naona kama mimi naona kama wananichanganya. Hebu achana na mambo asije karibu mwisho wa picha hapa hata viongozi wenyewe kaona kama nimeharibu. Lete mengine mambo babu.
Bwana, mnaelekea kwenye mechi ya Bamako sasa, mmejiandaje wananchi? Mna slogan yenu kwa Mkapa full shangwe. Ally Kamwe alisema mkifika kwa Mkapa nyinyi hamshangilii, yani mmefunga lakini mmepoa, mnasubiri samfungwe.
Mimi naomba kwanza mashabiki wa Yanga hii kukaa mtaani tu na kwa isaidii. Tukate tiketi, tujitokeze kwa wingi kesho kutwa kwa Mkapa, tushangilie timu yetu, hilo ndo kubwa. Haya masuala ya mtaani tu, wewe mimi Yanga, Yanga damu, mimi Yanga damu huko nyumbani haisaidii kitu. Tujitokeze kwa wingi, tuwazomee Bamako mwanzo mwisho. Inshallah Mungu atajalia tutapata pointi 3. Mimi kauli kusema kwa Mkapa toke mtu mimi kauli oga sipendigi kuitumiaga. Mimi namuombaga sana Mwenyezi Mungu mbele ndio yeye mja wa vitu vyote.
Azam Federation Cup mnamtaka nani anayefuatia?
Mimi kama kuna uwezekano yani hapa hapa niletee nani labda sijui Azam, sijui makata Azam mwenyewe na nitamuonea vile vile.
Mnamtaka nani sasa?
Nikisema namtaka huyu Kolo huyu Zuena huyu naye nitakosea. Zuena sitaki mapema. Mimi Zuena nikimfunga mapema atazalama. Mimi nataka Zuena nikutane naye huyu nusu finali au kombe liko uwanjani.
Jana wamepeleka moto goli 4-0, nyie 4-1.
Kamfunga nani shehe wangu?
Bwana wewe si unakumbuka nilikuuliza siku ile mwafunga wale kutoka Shinyanga ukasema na yenyewe ni timu wanacheza vizuri. Leo tena unaanza kuwazia haki wenzako.
Kamfunga nani? Afika.